Watanijua mimi nani.
Rais wa Tanzania yule awatishia Wakenya.
Wakenya kwanza ni maskini, hawana chochote cha kushindana na sisi.
Chief Goodlive awaita Wakenya maskini. Hamna lolote Wakenya, maneno yake hayo.
The pressure increase or decrease? Yeah?
Hii itakumaliza hii. Kenya's military force versus Tanzanian military force.
Even our education ya Kenya is the best.
It is the best.
You cannot compare it na majirani wetu wale wa vimbwanga.
Why would we compare it in the first place?
Reasons as to why Kenya is the best in education the whole Africa.
Yaani mna withdraw pesa Banki Kuu ya Tanzania na mnatuma kwa orphanage.
Wakenya wamefanya ile kitu tena jamani, mumeiba tena pesa. Hello, hello, how are you today? Welcome again to Inside Kenyan Politics. Thank you so much for always keeping in and watching our news. So today I have a lot in store. Kwanza kama hujasubscribe, make sure subscribe, na kama wewe ni returning viewer, thank you so much. Sasa leo mambo imekuwa moto sana, reactions kibao. Kwanza hii ni baada tu ya Rais wa Tanzania Mama Suluhu Hassan kuweza kuongea kuwa atakuja Kenya na kudili na wale ambao wanaongea vibaya. Sasa kumekuwa na reactions mob sana, like Wakenya wanasema kwani anatuona vipi? Kwani sisi ni watoto? Ukienda comment sections pale TikTok kumewaka mbaya. Ningependa uweze kutazama the following clips and tell me your views. Kwani Kenya na Tanzania ni nini mnataka? Hizi vita zitaendelea hadi lini? Manzee kumewaka kuwaka. Ni kumoto manzee.
Twendeni hivyo hivyo, nipeni majina yote, twendeni hivyo hivyo. Mimi nitaomba niingie huko. Nikiingia mawaziri wanaojibu ndivyo sivyo, watu tutajuana, watanijua mimi nani. Sasa mawaziri wanaojibu ovyo huko ndani ni mimi na wao, watanijua mie nani. Nasubiri tu baraza liitwe nikafanye vitu vyangu.
Wakenya kwanza ni maskini, hawana chochote cha kushindana na sisi. Wakenya, Kenya nzima ni maskini. Kwa nini? Kwa sababu watoto wa kiume wanabishana masuala ya unga. Nimekuwa nikiwaambia mara nyingi, wewe mara yako ya mwisho kwenda dukani kununua unga ni lini? Ukumbuki. Sasa Wakenya huko takataka hao wanakaa wanabishana na sisi sasa hivi, wanakuja wanatukana matusi, wakati wao maisha yao ni ya shida. Yaani Wakenya wengi maisha yao mmoja mmoja ni ya shida, lakini sisi wa Tanzania hata kama tunasema sisi tunaishi maisha magumu, lakini kila Mtanzania hakosi 10,000, 15,000, 20,000. Ni vitu ambavyo haviwezekani. Hawezi kulala na njaa, ni kwamba mtu amelala na njaa siku tatu nne, ni kitu ambacho hakiwezekani. Lakini Kenya inaonekana ni wana njaa 100%. Madogo wanashinda ghetto huko, hawana kazi za kufanya, wanakabana, wanafanya nini. Kwa hiyo binafsi naweza nikasema Wakenya baada ya kushindwana kwenye masuala ya kushindana kuhusiana na fedha, sasa hivi wamekuja na njia nyingine ambayo binafsi naona kama wamebugi, ni ya kipumbavu.
Even our education ya Kenya is the best.
It is the best.
You cannot compare it na majirani wetu wale wa vimbwanga.
Why would we compare it in the first place?
Ninataka hata nikupeleke katika darasa la Tanzania la kemia.
Uh-huh.
Ama tuanzie hapa kwetu Kenya. You know, chemistry, it sounds chemistry because of the English.
Mm. Yeah.
Right?
Eh?
For example, give me for example, mabosi, nipatie swali lolote la kemia la kizungu.
And the terminologies. You understand? Hey.
Sema tu. For example, helium reacts with sodium to burn with a pop sound, a choking smell, and irritating smoke.
Mm. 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 Wewe. Wewe.
It sounds
Wewe. That's, it sounds chemistry, you know?
yes, helium reacts with sodium to burn with a pop sound, irritating smell, and a choking smoke.
Wewe. Hiyo ni kizungu ya Kenya.
Tupu.
Na bado tujaenda European countries.
Bado hatujasonga hata UK.
Hatujasonga hata hapa chini.
Panda basi, Mbukinyatosha, shuka Busia, ingia Arusha, nikupeleke darasa la shule la Arusha.
Mm. Eh. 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 Kemia sasa.
Kemia yenyewe ile ile, swali lile lile lile, helium reacts with sodium.
Aha. Eh.
Twende kwa Kiswahili.
Eh.
Heliamu, huyu ni mwalimu Msambava Tavangu, ako pale shuleni. Heliamu inafarakana vitate sana na sodiamu. Heliamu inafarakana vitate sana na sodiamu. Kuchomeka kwa sauti ya mlipuko, kutoa moshi unaoliza na harufu ya mnyambo.
We, lakini si Kenyans kuna magenius. Yaani mna withdraw pesa Banki Kuu ya Tanzania na mnatuma kwa orphanage.
Ba nimesikia hapana, ati hizo ni kurudisha zile tumekuwa tukipewa viwete wao Nairobi. Guy, Kenyans. Simkuwe na utu.
The best recruit in sports, service number 24444.
The pressure increase or decrease? Yeah? Come again.
Increases.
Yeah?
Increases.
Unajua Watanzania wakiongea kizungu wanajiona wasomi sana, hawajui ni lugha ya walevi huku Kenya. Waambieni useless.